Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, kwamba tunakumbushana mara kwa mara, tunahimizana mara kwa mara, turudi katika ile misingi sahihi ambayo ametuachia Allah na ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kuangalia adhkar saba alizokuwa anazipenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhkar hizi saba ambazo alizokuwa anazipenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kabla sijazileta hizi adhkar saba, kuna jambo nataka nikupe kidogo, kisha baada hapo tuingie nikupe hizi adhkar saba. Kuna baadhi ya mambo mja kama atayafanya mambo hayo, basi anajikurubisha na anakuwa rafiki, anakuwa kipenzi zaidi wa Mungu. Ukiona mambo hayo kama masahara katika mautani tu, lakini mtu kama atayaendea na akayafanya kiikhlasi, basi anakuwa rafiki na anakuwa kipenzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi nikueleze ndugu yangu, ukishakuwa wewe ni kipenzi chake Mungu, kipenzi cha Allah, basi wallahi kila utakalotaka wewe na Allah anataka, kila utakaloliomba wewe Allah anakupa biidhnillahi taala, kama utajikurubisha na ukawa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo ukiliangalia kwa macho ya kawaida hivi huwezi kulielewa, lakini wallahi ladhim ni jambo zito sana mtu kuwa karibu na uwezi kuwa karibu na Mungu, lazima mtu awe anadumu sana kuleta dhikri hizi sana, kila wakati, kila wakati. Dhkurullaha dhikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Nabiullahi Yunus alayhi salam, kilichomtoa kwenye tumbo la samaki si kingine shekhe, ni dhikri. Dhikri ndio imemtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam kwenye tumbo la samaki. Mimi na wewe tuko wapi leo na dhikri shekhe? Tuko wapi na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Mtume aliwahusia baadhi ya masahaba zake kunako swala zima la kushikamana na kumdhukuru na kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kumtaja sana Mwenyezi Mungu kuna kufanya uwe karibu na Mungu, kuna kufanya mara nyingi hata dua zako mara nyingi kwa mustajaba. Leo watu wengi sana, iwe maustadhi, iwe mashehe, iwe nani, watu wengi hata dua zetu zinakuwa hazijibiwi kwa haraka, kwa sababu tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ukizidumu nazo dhikri, ukazishika hizi na ukawa unazifanya mara kwa mara, zenyewe automatically zinakwenda kukuepusha na kukuzuia katika maasi. Kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa muongo, kama ulikuwa tariku sala, basi taratibu zinaanza zenyewe kukukataza na kukuzuia usifanye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukishikamana na dhikri kama hizi. Twende nikakutajia hizi dhikri au adhkar saba ambazo hizi alikuwa anazifanya na kuzipenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisikilize kwa makini sana ili uweze na wewe kuzichukua na uende ukazifanye kazi. Na mimi nikushauri, jitahidi sana kila siku ya Jumatatu, kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Ijumaa, kama hautaweza siku zote, lakini ukiweza siku zote ni nzuri, na nzuri zaidi sana zifanye katika nyakati za usiku na nyakati za asubuhi, nyakati za usiku na nyakati za asubuhi. Twende katika dhikri ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo ni hii: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Islam, jitahidi dhikri hii ifanye angalau mara 100 kwa siku, angalau kwa uchache mara 100 kwa siku. Yani maana yake asubuhi mara 100, jioni mara 100, angalau kwa uchache. Jitahidi sana kushikamana nayo.
Alikuwa anaipenda sana hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii, ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah alazim. Narudia, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah alazim. Islam, hii ni dhikri ya pili katika dhikri ambazo alikuwa anazipenda sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni dhikri ya pili sheikh. Dhikri ya tatu ni hii, hasbi Allahu la ilaha illa huwa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia tena, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii ni dhikri ya ngapi? Ya tatu katika zile saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Hiyo ni dhikri ya tatu. Na kabla sijaendelea dhikri ya nne, nipende kutoa shukrani zangu kwa ndugu yetu ambaye baada ya kusema ndugu yetu kwamba maiki mbakia moja tunaendesha katika mazingira magumu, akasema hapana, mimi japo hujaniomba lakini hapana, akaamua yeye kuchangia maiki hiyo. Wallahi ndugu yangu wewe, niseme alhamdulillah, Allah akulipe, Allah akuzidishie. Sina haja kwa kutaja majina yako na watu wote wakakujua, si vizuri. Kila mmoja ana nafasi yake na shughuli zake, hapendi mimi kutaja jina lake, lakini wallahi kupitia video hii mwenyewe unajua jambo ambalo kwamba umelifanya biidhnillahi taala. Allah akulipe kila la kheri, Allah akufanyie taasiri katika mambo yako. Na mimi sikuachi hivi hivi, nitakwenda kukufanyia dua biidhnillahi taala, kwa sababu kesho Alhamisi, leo hii Alhamisi kuamkia Ijumaa sitakuwepo katika mkoa wa Dar es Salaam, nitakuwa nje hapa. Kwa hiyo nitapata faragha nzuri sana ya kukufanyia dua ndugu yangu Muislamu. Wallahi ladhim, wewe ni mtu bora sana, wewe ni mtu mwema sana biidhnillahi taala. Twende nikamalizie rakai, nikamalizie adhkari ya tano, ya nne na tano na sita na saba. Nimezielezea tatu ambazo Mtume alikuwa anazipenda sana, na ukizihitaji hizi mara nyingi kuandika chini na uvivu. Kama ukizihitaji njoo WhatsApp, nitakutumia kwenye WhatsApp. Na nambari yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052, hiyo ni Voda, na Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Ya nne ni hii, ni kusema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hii Mtume ametufundisha tuiseme mara tatu. Nairudia tena, ni kusema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hii ni adhkari ndugu yangu katika imani, ni ya nne katika zile ambazo saba leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Hii ndio sasa hivi. Siku moja Mtume aliswali subhi, kisha akarejea nyumbani akamkuta mkewe amekaa chini anavuta tasbihi uradi. Mtume akatoka tena kwenda kusalimia kwa wake zake wengine, mpaka anarejea pale muda anamkuta mke wake bado yuko pale pale. Basi akaamua amfundishe jambo ambalo sio yeye mpaka mimi na wewe katufundisha. Akamwambia mke wangu, na muda mrefu umekaa hapa unavuta tasbihi, mimi nitakufundisha maneno manne. Manne haya ukiyasema, kama yatapimwa katika uzito, basi hayafanani na mtu aliyekaa akasoma nyiradi ya madua kwa muda wa masaa mawili mpaka matatu. Maneno manne tu. Maneno gani? Ndio Mtume akamfundisha maneno haya, akamwambia aseme subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Haya ni maneno ambayo Mtume alimwambia mke wake afanye mara ngapi? Mara tatu. Na ndio tumeambiwa mimi na wewe maneno haya tuyaseme mara tatu. Ndugu yangu mpenzi wa Msimbu Online TV, nikusie tu usiache kusubscribe ili uweze kupata faida nyingi katika darasa zetu hizi ambazo kwamba tunazileta. Hiyo ni ya nne. Ya tano ni hii, ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Neno hili utalisema mara 100.
Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, maneno haya ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini haya ni mazito katika mizani. Habibatani ila rahman, na Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya mawili ambayo ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii ni adhkari yetu ya saba kwa siku ya leo, ya sita kwa siku ya leo, ya tano kwa siku ya leo. Adhkari ya sita ni hii kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya vizuri ukasema asubuhi na ukasema jioni, yana faida takriban kama nne hivi. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu anakupa hirz, anakupa kinga dhidi ya shaitani. Ukisema maneno haya hakutaudhika na shaitani wala mchawi wala mwanga, maneno haya. Lakini pili, unaandikiwa thawabu 100 na unafutiwa dhambi 100 na unahesabika kana kwamba umeacha huru watumwa 10 kwa mtu atakayesema uradi au adhkari hii hapa ambayo kwamba tumeisoma hapa muda si mrefu. Ya mwisho kabisa ni hii, ni kusema astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi mara 100, adhkari ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa anaifanya na kuisema sana mara kwa mara biidhnillahi taala. Inshallah kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua, na inshallah biidhnillahi taala kila yule ambaye hajasubscribe channel yetu hii ya subscribe ili aweze kuzipata hizi darasa kwa urefu kila wakati tutapokuwa tunazileta katika darasa zetu au katika vipindi vyetu hivi biidhnillahi taala. Inshallah kwa leo tuishi hapa, niseme tu wama alaina illa albalaghul mubin, wassalam. Wama alaina illa albalaghul mubin, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.